Stephane Aziz Ki, Pacome, Maxi pia Nzengeli, huku Clatous Chota Chama. Aha, wana Yanga nashindwa cha kuongea ndugu zangu, maana mmeondoa kitu kikubwa sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine walisema ataongeza kandarasi, wengine walisema ataachana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ataenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Wengine walisema ataenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Nani alikuwa sahihi? Wewe ndo una majibu. Chama. Siamini kama umeamua hilo baba. Nakumbuka ule msimu wa mwaka 1999 wakati unazaliwa ulikuwa na furaha sana, lakini kwenda kujiunga na klabu ya Yanga nadhani furaha yako itapitiliza. Sawa baba. Je, unamjua Chama kiundani zaidi? Basi kaa kwa kutulia. Clatous Chota Chama alizaliwa Juni 18 msimu wa mwaka 1991 huko Zambia. Ana urefu wa mita 1.73. Nafasi yake uwanjani anacheza kama attacking midfielder. Mwamba huyu mgongoni anavaa jezi nambari 17. Chama, unajua baba. Ukitaka kumjua vyema mwamba huyu, iwe kwa Mkapa iwe Chamanzi, wahi mapema kabisa. Kabla ya dakika 5 mchezo kuanza, weka simu yako kindege, macho weka mbele, chukua kinywaji chako baridi huku ukiwa umekunja nne. Angalia jezi nambari 17 mgongoni jinsi inavyofanya vizuri. Ona pasi zake za maajabu, unaweza ukasema ya kwamba anatumia lula. Magoli yake ya ajabu, unaweza ukatumia goli lake kama kibani ukienda ukweni kumchumbia mtoto wa kike. Magolikipa wengi waliumia mioyoni mwao kuhusiana na Clatous Chota Chama. Makocha wengi walistaafu kuhusiana na Clatous Chota Chama, huku mashabiki wakifurahi kuhusiana na Clatous Chota Chama. Lakini wengine walitaka hadi kuzimia kuhusiana na Clatous Chota Chama. Hatimaye yuko Young Africans. Siamini katika hilo. Nakumbuka tarehe 1 ile saa 1:53 wakati posti ya Clatous Chota Chama ndani ya sekunde kadhaa tu kupostiwa, watu wengi walistaajabika. Wengine walishika kichwa wakasema klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndo basi tena. Siamini katika hilo. Chama, umewaacha watu dilema. Umepata kibunda kikubwa. Wengine wanasema eti ndoto zako zilikuwa kucheza Young Africans. Chama alibahatika kucheza vilabu mbalimbali kama vile msimu wa mwaka 2016 alicheza katika klabu ya Zesco United. Msimu wa mwaka 2017 Al Ittihad Club, lakini pia msimu wa mwaka 2017 mpaka 2018 alibahatika kucheza katika klabu ya Dynamos. Lakini msimu wa mwaka 2018 mpaka 2021 Clatous Chota Chama alibahatika kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara ya kwanza na akiingia kambani mabao 23 huku akicheza mechi 70 misimu kadhaa. Lakini alibahatika tena kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba 2021 2022 alienda katika klabu ya Berkane, na katika klabu hiyo alibahatika kucheza mechi 10 tu huku hakuingia kambani. Wanasimba wamebaki na huzuni sana. Msimu wa mwaka 2022 mpaka 2024 akaamua tena kurudi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yenye makazi yake huko jijini Dar es Salaam, na hatimaye Clatous Chota Chama hayawi hayawi mwisho yamekuwa kajiunga na klabu ya Young Africans kwa kandarasi ya mwaka mmoja. We Chama, wengi walisema utacheza namba ya nani, lakini mimi naamini kwa vile unajua kucheza mpira hata utadaka. Timu yako ya taifa inakutegemea sana. Nakumbuka ile mara ya kwanza unacheza katika timu yako ya taifa ya Zambia ilikuwa mwaka 2013 na ulibahatika kucheza mechi takriban 30 na ukikadiriwa kuwa na mabao 5 tu. Ni watu wachache tu wanaecheza katika timu ya taifa ukiwemo ni wewe. Wengi walipenda kukuita Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini mimi nilipenda sana kukuita Ball Dancer wa Kabombo au Chief of the Chief wa machifu wa Kabombo. Umewaacha wekundu wa Msimbazi dilema. Sawa baba. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Ngoja tu nikurejelee na ule msemo wa Mwijaku unaosema we ni mtu wa maana kabisa.
Pengine ni kuache na swali lifuatalo. Je, una maoni gani kuhusiana na mchezaji huyu? Jina langu ni Razaki Mkuruma. Watu wengi sana wakipenda kuniita.